Amani iwe juu yenu. Sina yakini na vigelegele hivyo vinatokana na nini, lakini niseme tu kwamba nimepewa nafasi ya kuzungumza nikiwa katika hali ya ugumu sana. Faustin ni mtu ambaye nimefahamiana naye kwa miaka mingi sana. Watu wengi walijaribu kuja kumuintroduce kwangu, na niseme tu ni haki yake. Ndugu yangu Doto ambaye ni diwani wa hapa alimleta kwangu kuja kunitambulisha, lakini wakati ananitambulisha mimi na yeye wote tukawa tunafurahi kwamba tulikuwa tunafahamiana kabla ya yeye kuja kuintroduce. Jina lake kwa wale ambao wanapenda kufasiri, ukiangalia Faustin peke yake, wazazi waliweza kutambua kile ambacho Mungu alimleta nacho katika ulimwengu. Ni mtu makini, mwenye bahati, mwenye msimamo, mwenye uelewa, mwenye ufahamu na usikilizaji. Kila sifa ya wema Mungu alimjalia Faustin. Ni kweli wapo watu walidhani, hasa watu wa Kigamboni walichukulia Faustin Ndugulile. Hii Ndugulile nini? Ni kweli ni jina la kishamba la Kisukuma huko, lakini kimsingi hakuwa mshamba. Faustin alikuwa ni mtu wa mjini. Mmesikia hapa, amesoma Tambaza, amekwenda JKT Ruvu, ameshirikiana na watu wa mjini. Hiyo KT Shop ambayo inazungumza KT Group, tupo wengi na mimi nimo humo humo, na inakusanya watu wengi ambao wana karakta tofauti. Watu wengi waliona picha wakati mimi naonyeshwa, wakamuonyesha na Manara, huyo ni Simba huyo, wala usimweke huko, naye yupo kwenye KT Group. Lakini kwa kuwa nimepata nafasi ya kuyasema haya, jana wakati tuko kwenye hafla ile pale, na MC naomba usinivute shati, umenipa dakika mbili, lakini nitatumia hizo hizo mbili. Nimemwona dada yangu Jenista, Mheshimiwa Waziri, lakini nimemwona kaka yangu Ole Sendeka, Aish, Mama Anne Kilango. Tunakumbuka jinsi gani ambavyo tukiwa bungeni huyu bwana tulikuwa tunakesha kimkakati kuhakikisha kwamba hoja zinazowasilishwa na upande wa chama kinachoongoza serikali zinapita. Pale jana pia wanetu wamesema huyu bwana alikuwa jasiri. Dr. Ulimboka anasema ilikuwa jasiri wa kusimama na Simba. Mimi nataka niwakumbushe nyinyi wana Kigamboni na wote ambao mnanisikia, Faustin Ndugulile amechukua fomu ya kugombea ubunge mwaka 2020, baba yake amekufa. Mimi alinipigia simu akaniambia, kaka, tunaendaje? Akasema yote mawili yetu. Na kweli Mungu alisaidia, alimzika baba yake, lakini alikwenda kupambana na akashinda uchaguzi ule. Hiyo ni aina ya courage ambayo Mungu alikuwa amemjenga nayo. Na mwisho, sio kwa umuhimu, yeye alikuwa ni mwana Simba kweli kweli, na alikuwa akipiga simu anaanza kwanza kusema imekuwaje hapa, hili likoje, unamuelezea alafu anakushauri, asema hapo twende hivi, twende hivi, twende hivi. Kwa hiyo mimi nashukuru sana kwa maisha yake, na ahadi yangu mimi kwenu wanafamilia, tutaendelea kushirikiana na Faustin, familia yake, lakini tutaendelea kumkumbuka na kuenzi yale yote yaliyo mema ambayo ameyatenda. Na nilisema juzi pale nyumbani kwamba sisi ambao tumebaki hai, msiba wake, kifo chake, Wametoka watu kutoka nchi mbalimbali duniani wanakuja kutuelezea wema unaomhusu yeye. Basi na sisi iwe ni somo kwetu kujibadilisha, tuweze, kama hatuwezi kuyafanya yote, basi japo machache mazuri ambayo amewahi kuyafanya tubaki nayo. Kwa kumalizia, kwa wale ambao wanasoma Biblia, ukisoma Mathayo 5:4 anasema wamebarikiwa waombolezaji maana watafarijiwa. Lakini 7 katika hiyo Mathayo inasema wamebarikiwa walio na huruma maana nao watahurumiwa. Faustin aliwahurumia watu, aliwapenda watu, aliwaheshimu watu wa imani, dini zote. Zipo picha Faustin akiwa msikitini, ziko picha Faustin akiwa sherehe za harusi na kila kitu. Maana yake aliheshimu utu wa watu wengine. Sisi tusaidie kuenzi familia yake, tuthamini maisha yake. Hawa watoto, mke wake, basi wahisi wamepoteza, lakini tubaki kuwa nao. Asanteni sana kwa kunisikiliza.